E bwana, muziki ili uzidi kukua kwa kasi ufike katika level za hali ya juu sana, unahitajika wasanii wenyewe kuweza kujitoa, lakini pia full team kuanzia tunazungumzia maproducer, mavideographer, lakini pia management kiujumla ambayo inakuwepo iko inamsaini msanii huyo husika. So kuna moja kati ya issue ambayo imezidi kuonekana hapa, kuna ushindani mkubwa sana ambao upo katika engo hii ya muziki haswa kwa wanawake, nikizungumzia au kwa wasichana au kwa females, kuanzia ukienda kwa Nandy, lakini pia uje na Zuchu. Kwa ukitakiwa kupanga listi ya kwamba nani ni wa kwanza bwana, itakuwa ni moja kati ya utata mkubwa sana, kwa sababu kila mmoja ni bora katika upande wake. So kwanza katika comment section hapo unaweza comment kwamba wewe unaenda na nani, kama unaenda na Zuchu ndo atakuwa wa kwanza katika listi yako ya female artist ambao wanafanya vizuri, utoe sababu. Lakini pia kama utaenda na Nandy ndio ambaye apewe tuzo yake ya mwaka huu 2024, basi uweze kutoa hapo comment yako kwamba unaenda katika namna gani sana. So kuna moja kati ya issue hii ambayo imeweza kutokea, na hii ni kutokana na kwamba ili tufunge mwaka 2024 lazima tujue kwamba ni nani ameweza kufanya vizuri sana katika huu mwaka kwenye tasnia kiujumla. Lakini tutakwenda kwa kuchukua tracklist moja ambazo zimetoka hivi recently. Kwa upande wa Zuchu tutaenda kuchukua ngoma ya Antena ambayo of course inapatikana katika album ya Peace and Money. La katika upande huku wa Nandy tunachukua ngoma ya Mlete ambayo of course ameweza kuifanya na kuiachia hivi recently. Tunaweza kuona ukubwa ambao umeweza kufanya na kufanya Bongo Flava izidi kuonekana kwamba imekuwa hai, kwa sababu tumeweza kuona hata kwa upande wa of course official Nandy ukuaji wake mkubwa ambao yuko nao katika industry ndio ambao unasababisha pia anapata madili makubwa. Tumeweza kuona ameenda kuperform kwenye harusi ya bilionea huyo ambaye of course anapatikana kipande cha Mombasa, Kenya, na ameweza kuokota mabilioni ya fedha kwa kuweza kulipa takriban milioni 800 hivi za Kitanzania kwenye hii show. So hiyo inakuonyesha ni kwa namna gani ambavyo industry kiujumla inazidi kukua kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia ukiachana na hapo, tunaona muziki kwa upande wa wasanii hawa, iwe kwa Nandy iwe kwa Zuchu, unazidi kufika katika level ya hali ya juu sana, kwa sababu deals wanazidi kuziclose ambazo ni kubwa sana, lakini pia ukiachana na deals wanazidi kufika katika level za hali ya juu sana, haswa muziki wao kuweza kupokelewa katika level za hali ya juu haswa kwenye nchi tofauti tofauti. So jambo ambalo limezidi kuwashangaza watu wengi ni kutokana na album ambayo ameweza kuiachia Zuchu ambayo inaitwa Peace and Money, moja kati ya album ambayo inafanya vizuri sana katika nchi tofauti tofauti, especially hapa Tanzania ikiwa inashika namba moja, lakini pia Kenya, Uganda, Oman, uko kote bwana amezidi kusumbua na kushika namba moja kwa asilimia kubwa sana. Lakini hapo hajaweza kuishia hapo, pia tumeweza kuona katika listi ya ngoma ambazo amekuwa akizisikiliza gavana kutokea Nairobi pale, nikimzungumzia gavana huyu ambaye of course amekuwa akifanya vizuri katika upande wake wa kulead na vitu kama hivyo, lakini kwenye swala la muziki bwana amekuja na kushangaza idadi kubwa ya watu kwa kuja na list yake ya ngoma kali, anaitwa Sakaja's Vibe List 2024. So ngoma ya Zuchu ambayo of course inaitwa Siji imeweza kuonekana ipo kwenye list, japokuwa haipo kwenye album ya Peace and Money. So hii inakuonyesha ni kwa namna gani ambavyo muziki unazidi kukua na kufika katika level za hali juu sana. So comment hapo chini unaenda na msanii gani ndani ya huu mwaka 2024 kati ya upande wa Zuchu na upande wa Nandy, tuweze kujua credit tunampa nani kutokana na ubora, lakini pia namna ambavyo ameweza kufanya tasnia hii imeweza kufika katika level ya hali juu na watu wameweza kuburudika kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.